Moyo wangu umetandwa na hofu juu ya yule mgeni, kwa maana hana chaguzi pindi amtembeleapo mlengwa wake. Pumzi na afya imekuwa chanzo cha mimi kutamba juu ya mgongo wa ardhi. Sidhani kama nimejiandaa kumpokea, ila kama atagonga hodi nitamuuliza kuhusu habari zangu. Je, zinampendeza Roho Mkuu ama anachukizwa na matendo yangu? Basi asije nitembelea nikiwa kwenye kumbi za starehe, nikikata mvinyo huku nikipapasa maboga ya wadada poa. Wala sinikurubie nikiwa na mke wa mtu, nikifinyiwa kwa ndani. Hata sijui mwisho wangu utakuwaje, ila ipo siku nitatembelewa na kutenganishwa roho yangu pindi kiu likidaka koo langu. Haitanifaa mali zangu. Kwa yakini mali na watoto ni mapambo ya dunia. Namuomba yule mgeni anifate pindi nikijikita katika mambo mema, ikiwezekana nikiwa ibadani, nimerejea kwa yule alionipa neema ya kupumua. Nawaomba msiseme maovu yangu pindi akiondoka na maana yake aloagizwa. Kwa upande wangu giza litakuwa limetanda. Nahitajia nuru kwa dua zenu, ama matendo yangu pengine yataniokoa. Na pindi mubebapo mwili wangu, tafadhali jamani, isiwe kama fungasho la kuli mbeba mizigo wa Temeke Stereo. Mwili utakuwa na maumivu pengine. Mnisamehe, nawaomba mnisamehe wale wote niliowakosea wakaudhikwa nami. Mimi sina sifa ya uungu, ni binadamu dhaifu tena nisiyetolewa nyongo, hivyo sio mkamilifu. Jina langu naitwa Danco, ila najua watakaonipuuza na kusema mimi ni zuzu tu, tena mpiga soga niliyeshikwa na wazimu.